Tumemwalika hapa wakili wa kujitegemea John Seka, karibu sana.
Asante sana.
Tumesikia rais akitoa onyo, lakini vile tumeangalia hiyo taarifa ya madini. Unadhani ikoje kisheria?
Kisheria kidogo na mimi imenitatiza kwa sababu kubwa mbili. Rais akisema kwamba anafuta maana yake ni serikali. Sasa ili uweze kufuta leseni za madini kuna kanuni zake. Kwa hiyo lazima kwanza tutajikita kwenye kuangalia mikataba inasemaje. Kwa sababu leseni unafuta kama kuna kukiuka masharti. Sasa kwa ilivyo sasa hivi, ili uweze kusema kwamba watu wamekiuka masharti ni mpaka yale masharti uweke mezani. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria mpya za madini ambazo sasa zimeshaanza kufanya kazi toka tarehe 15 mwezi huu wa 7, ili uweze kufuta ni lazima kwanza uwaambie kwamba kwenye mkataba huu uwakaribishe kwenye majadiliano, mkubaliane kwamba haya ndiyo mambo ambayo yanabishaniwa kwenye mikataba yetu.
Lakini ndio hicho rais anasema, amewaita, anaona kuna kusuasua.
Ndio.
Hakuna sehemu yoyote kikatiba ama kisheria inampa mamlaka rais kuchukua uamuzi huo.
Kuna mambo mawili ambayo rais anaweza akafanya. Kwanza ni masharti ya kikatiba. Rais kwenye katiba yetu anaweza akataifisha. Kama unakumbuka zamani kulikuwa na utaifishaji. Kwa hiyo kipengele cha kutaifisha mali za mashirika na taasisi mbalimbali bado kiko kwenye katiba yetu. Kwa hiyo kwa kutumia katiba, masharti ya katiba, serikali inaweza ikataifisha. Kwa maana ya kusema kwamba sasa tunafuta kampuni fulani kufanya shughuli za madini na kuanzia leo migodi hiyo inakuwa mali ya serikali. Hilo linawezekana. Lakini sheria pia sasa ndio inasema hiyo ya majadiliano. Kwa mujibu wa sheria mpya ambazo bunge letu limepitisha siku za karibuni, vile vipengele ambavyo vitakuwa vimewekwa mezani kwamba hivi vinabishaniwa, alafu yule aliyealikwa kuvijadili akagoma au akasita au akachelewa kujadili, kwa mujibu wa sheria mpya za madini vipengele hivyo sasa vitakuwa toka siku ambapo anagoma vitakuwa vinaonekana kwamba havina nguvu kisheria. Kwa hiyo hilo ndio ambalo linaweza likatokea. Sasa nafikiri labda hata kauli ya Mheshimiwa Rais tutaiangalia kwa mtazamo huo.
Kwa mlengo huo. Tugeukie wizara. Leo inaondoa shughuli zake zote za utoaji wa leseni, inapeleka kwa kamishna wa madini. Ina maana gani kwanza hasa?
Kuna mambo mawili ambayo yanatokea kwenye upande wa wizara. Wizara, utoaji wa leseni ulikuwa umekasimiwa kwa bodi. Kulikuwa na bodi ambayo ilikuwa inapitia yale maombi, alafu baada ya kupitia yanapelekwa kwa Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kusaini na kutoa leseni. Kwa hiyo ilikuwa ni kikundi cha watu wachache. Sasa hivi kwa mujibu wa sheria mpya imeanzishwa kamisheni ya mambo ya madini. Kwa hiyo sasa ile madaraka ya kutoa yanaondoka sasa wizarani yanakwenda kwenye kamisheni ya madini.
Kamisheni.
Kwa hiyo ambayo sasa tunaamini kwamba itakuwa imewekwa wataalam, watakuwa wanaangalia mchakato mzima wa uombaji wa leseni hiyo, lakini kikubwa zaidi sasa watakuwa wanaangalia na masharti mapya, kwa sababu hicho ndo cha muhimu. Yatakuwa yanaangaliwa masharti mapya yaliyowekwa na sheria, kwa sababu tumeweka masharti ya urithi wa rasilimali za nchi, lakini pia masharti ya kujadiliana kwenye mikataba, hasa kwenye vile vipengele ambavyo vinaleta matatizo.
Lakini hayo masharti mapya kulingana na hii sheria mpya hivi sasa ambayo imekuja mwaka 2017, unadhani yataleta matokeo chanya?
Ndio.
Maana imeshuhudiwa huko nyuma kamisheni ya madini hiyo hiyo imeangusha taifa na kufikia pengine hata kwenye hayo maescrow tunayoyasikia.
Tunatarajia mambo mawili makubwa ambayo yako kwenye sheria hii mpya, mabadiliko haya ya sheria. Moja ni kwamba sheria imetambua sasa hakuna usiri kwenye mikataba ya madini, kwa sababu kabla mkataba haujafanyiwa majadiliano lazima bunge liupitie. Na bunge sasa, kwa sababu bunge ni wawakilishi wa wananchi, maana yake tunaamini kama wabunge watapata fursa ya kupitia ule mkataba, maana yake hautakuwa siri tena. Kwa Kwa hiyo tutakuwa na wananchi na wawakilishi wetu, labda na sisi wanasheria tutapata fursa ya kuona na kushauri kipengele hiki kina matatizo, sasa tunaomba bunge litoe maagizo kwa serikali kipengele hiki kipitiwe. Kwa hiyo kama tutakuwa na ushiriki, sababu zamani matatizo haya yalikuwa yanatokea kwa sababu ya usiri. Ilikuwa ni watu wachache wanakaa wanajadiliana kila kitu, na ule mkataba hamuuoni, hata muutafute vipi hamuuoni. Sasa hivi tunatumaini serikali ikienda vizuri, badala ya kusema kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema waanze sasa kuipeleka hii mikataba bungeni ili iwe wazi, tuione, tuanze kujadili na wengine na wananchi wanaopenda maendeleo, tutaanza kutoa maoni yetu, hiki kina matatizo, tukijadili na kukiboresha.
Sawa sawa. Ni wakili msomi John Seka alikuwa akidadavua pamoja nasi kuhusiana na sekta nzima ya madini.